Mchezo ulikuwaje?
Kwanza awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza salama, na kubwa zaidi tunamshukuru kwa sababu tumepata alama 3 magoli 2. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni washukuru wachezaji wangu kwa jitihada walizoonyesha kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kwa mazuri. Na pili ni washukuru wapenzi wetu ambao walikuja kutushangilia na kutusapoti kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na mwisho yote kupata alama ambazo tumezipata. Nawashukuru sana. Kubwa ni kwamba tunajiandaa na mchezo mwingine. Hii imeshakwisha, kubwa ni mechi ijayo ndio tunaifikiria zaidi.
Mwalimu, dakika 90 ulikuwa unaonekana una utulivu sana kwenye benchi la ufundi. Vijana wako walikuwa wafuati kile ambacho umewafundisha?
Unajua asante kwa swali lako. Ni kwamba walikuwa wananifurahisha ndio maana unaona kwa situli.
Nilikuwa mashaka zaidi.
Mwalimu, tuambie siri ya wewe na Mzamiru Yassin. Kila unapokuwa kwenye benchi, yeye kiwango kinabadilika, kinapanda. Nini hasa huwa unamwambia ama nini ambacho kinachochea Mzamiru Yassin kubadilika pindi unapokuwa kocha mkuu?
Unajua, labda niseme kitu kimoja. Kila mchezaji ana uwezo wake wa kucheza. Na ataonekana aweza vipi kutokana na mfumo mnaotumia. Sasa Mzamiru namjua, nimekaa naye kwa kipindi kiasi cha kumuona uwezo wake anaocheza. Mzamiru ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana, hasa unapotaka kumtumia na unapompa majukumu ya kufanya. Usipompa majukumu huwezi kuona uzuri wake. Kwa hiyo kubwa ni kwamba sio Mzamiru tu, wachezaji wengi wana uwezo mkubwa sana. Lakini nilichofurahisha ni kwamba kwa muda mfupi Mzamiru anaonekana kabisa kwamba ana hamu ya kucheza na anataka kutimiza wajibu wake. Tuzidi kumwombea.
Mechi tatu katika tangu umechukua Simba Sports, ushindi mechi mbili, draw mechi moja.
Naam.
Ina maana gani kwa mbio za Simba Sports katika nafasi ambayo wako nayo kwa sasa?
Kama nilivyosema ni kwamba sisi tutashindana. Haiwi mwisho mpaka ifike mwisho. Kwa hiyo sisi tuko kwenye race mpaka mechi ya mwisho ndio tutajua tumesimama wapi. Kwa hiyo tutaendelea kushindana na kujitoa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri, na mwisho ndio tuangaliane sasa nani ni nani na kipi ni kipi.
Mwalimu, mbeleni mnaye Azam FC, mipango ikoje?
Swali la mwisho hilo. Mipango ni kucheza na Azam. Mipango yetu iliyoko ni kucheza na Azam. Au ulikuwa unakusudia nini?
Mnawaendea vipi Azam?
Tunachoendea ni kwamba tutakuja kucheza nao tarehe 9. Kwa hiyo tunaenda kujipanga kucheza na Azam tarehe 9. Hilo lina mjadala tena? Haina mjadala.
Mwalimu, shukrani sana.
Mengine njooni kwenye viwanja vya mazoezi mtaona.
KM Online TV.